Kwa majina naitwa Stella Nyambura Mureu, Organizing Secretary wa Nakuru Salons, Barbers and Beauty Association.
Naona kwamba mnafanya kazi ya beauty na pia vile vile naona kwamba hivi majuzi kulikuwa na hii Wezesha Fund ambayo gavana aliweza kuzindua, gavana wa Nakuru Susan Kihika.
Yeah.
Naona pia nyinyi mlikuwa among the beneficiaries wa hiyo Wezesha Funds. Je, mliweza kupata funds yenu?
Yeah, tuliweza kupata funds yetu. Actually vile tulitoka huko haikukaa sana. Within a week bank walitupigia twende tumalize process na pesa ikawekwa kwa account. Na tukatoa na tukape members kulingana na vile ambavyo walikuwa wamekopa. Yeah.
Tuliona kwamba kulikuwa na wengi wale ambao walijivunia kupata hela zile. Kulikuwa na watu ya bodaboda, watu wa matatu, ilikuwa sekta nyingi ambazo waliweza kushindia kupata zile hela. Je, kwa ile kiwango ambao mlipokea, unahisi kwamba iliwatosha ama mngependa kuongezewa ama kwa sasa hali iko namna gani?
Kwa hiyo kiwango ambayo tulipata kidogo haikuwa inatutosha, lakini tulishukuru, na haikututosha kwa sababu yetu ilikuwa classified as a group. It was not classified as a sacco. Ingekuwa classified as a sacco tungepewa pesa mingi zaidi, lakini gavana wetu alitupromise atatusaidia through CEC Kuria, Stephen Kuria, that atatusaidia tufungue tukue kama sacco, na tushaanza hizo mipango.
Je, ni baadhi ya mipango ipi ambazo mnakosa ili mkue sacco?
Tulikuwa hatujafanya registration. Kidogo ilikuwa ngumu kwa sababu kuna pesa mingi walikuwa wanaitisha pale kwa cooperatives, na hatukuwa na hizo pesa kama kikundi. Tukasema kwanza tuendelee ikiwa association, lakini kwa saizi mahali imefika, governor alipromise na tushaanza.
Je, hela hizi ambazo mlipokea inawashikilia mkono namna gani?
Hizi hela ambazo tulipokea zilikuja kwa pande ya table banking. Table banking ni kusema huwa tunakopeshana pesa kwa kikundi chetu at a lower interest rate. Yeah.
Pia vile vile tukiongelea hapo katika Wezesha Funds na pia kuna namna nyingine bado ya kupata hela. Je, kwa nini Wezesha Funds lakini hamwendi katika hizi sehemu zingine za kupata mkopo?
Mbona hatungeweza kwenda huko nje? Ukisema uende kwa bank, interest yake ni ya kila mwezi, lakini kwa hizi pesa interest yake ilikuwa tu mara moja. So tukirudisha tutarudisha tu hii pesa ingine yote. So by the time tunamaliza kulipa ile loan within hiyo one year yenye tumepewa, already kikundi itakuwa na pesa zingine kama hizo. Na pia hatuwezi enda kwa Shylock, interest yake pia ni kubwa, na those are one of the things zenye Madam Governor hataki kusikia mambo ya Shylocks, kwa sababu Shylocks wanakula watu pesa mingi sana huku nje. Yeah.
Je, ukisema kwamba mko katika group, hii group ni mko kama baadhi ya watu wangapi?
Hii group tuko karibu watu 400, lakini we are classified in different groups but under one name. Kuna wale ambao wako tu pande ya welfare peke yake, wao wanatakanga tu welfare. Kuna wale ambao wako pande ya project peke yake. Mahali watu ni wengi ni pale pa table banking. Table banking iko na over 100 members, na kuna wengine pia wako tu pande ya charity, but we are over 400 members.
Pia vile vile wale ambao wangependa kuungana na nyinyi, unaweza wafahamisha namna gani?
Wale ambao ni wangependa kuungana na sisi, naweza waambia it's never too late. Wakuje wajiunge na sisi. Kama we ni hairdresser, beautician, masseuse, wale wenye hufanya massage, barbers, wakuje waungane na sisi, kwa sababu hata hii mambo ya empowerment ambayo huwa tunapewa blow dryers na county, kama hawako hawataweza kupata, itakuwa ngumu kwao kupata, lakini wakiwa ndani yetu wataweza kupata, kufaidika.
Hizo ni baadhi za faida za kujiunga katika hiyo group yenu. Ni zipi zingine tena anaweza faidika nayo?
Akiwa mwanachama?
Wakati ukiwa mwanachama, wakati wa welfare huwa tunakuja pamoja sisi wote, ukiwa mgonjwa, ukiwa kama umefiwa, though there is a, kuna mahali ambapo tuko na kuna limit, kuna mahali huwa hatufiki, lakini pia tunahimiza members wetu waweze kukata SHA. Sisi huwa tunaingilia tu wakati bill imeenda overboard. So members wetu wote, most of them wako ndani ya SHA. Yeah.
Pia vile vile Gavana Susan Kihika aliwafahamisha kwamba mkimaliza kulipa hela hizi ataweza kuongezea zaidi.
Yeah, alitufahamisha tukiweza kumaliza atatuongezea pesa zingine, lakini alitaka tukue by the time tunamaliza hii tukue tumesha register sacco, so tutaweza kupata pesa mingi zaidi yenye ambayo itatusaidia kwa kikundi.
Tangu mpokee hela hizi, je, mmekuwa na progress gani katika biashara?
Tangu tupokee hizi hela, members waliweza, actually ilikuwa wakati wa watoto kurudi shule, so most members waliweza kupata school fees, wengine waliweza kupata house rent kulingana na mtu mahitaji yake. Na this time at least members waliweza kupata zile pesa ambazo wangetaka kukopa. Lakini tungeongezewa pia ingekuwa tu sawa.
Naamini kwamba umefanya hii biashara kwa muda na kuna wanadada wengi ama vijana wengi pale nje wanapata changamoto ya kuweza kujiajiri biashara. Je, ungependa kuwajulisha namna gani?
Hii biashara sio mbaya, hii biashara imetulisha. For the longest time I've been in this business for 10 years. Na nimefanya mambo mengi na hii biashara. Ni vile tu ukuwe consistent, si leo hauko, kesho hauko, client akikuja hata kupata. So hii biashara ukweli inaweza kulipia kila kitu. Ni vile tu challenges za hapa na pale, kuna mwezi mbaya, kuna wakati iko tu sawa, but yote huwa tunashukuru.
Je, upande wa biashara zile changamoto mnapatana nazo?
Zile changamoto ambazo tunapatana nazo wakati hatujalipa license, kanjo atakai kujua hata kama uko na client, atawashika wote. So kama wangekuwa kidogo wangeweza wanaona tu huyu ni client wa kuachia, hata kama anakuachia tu ka invoice hapo anakuambia hii ndio unafaa kulipa, lakini asikuje kukuharass. Sio harassment ya kanjo huwa inakasirisha sana.
Pia vile vile tukimalizia tunasema kwamba ni vizuri mtu akiongea imtoke. Je, wewe uko na yapi ungependa kusema ikutoke?
Mimi kwanza ningependa kuambia Madam Governor asanti sana. Tangu tuanze hii chama hatujawahi kuwa supported na any other person kifedha, lakini Gikaria amekuwa of our support kwa sababu wakati wa COVID alikuwa akituletea mask na sanitizer. So Madam Governor wakati aliingia pia akatupromise hii pesa tumepata. Ningependa kumwambia asante sana kama Nakuru Salons and Barbers Association.